E bwana, inakuwa vipi? Inakuwaje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake yote kuonekana kuwa wamempotezea Dylan. So Mange Kimambi ameamua kuiandika yenyewe kama yenyewe kwamba issue ya Diamond Platnumz kumtenga Dylan wa Hamisa Mobetto. So manake hapa ameamua kuelezea kwa ndani kabisa, kwa sababu niliweza kuwaletea vitu mbalimbali ambavyo Esma pamoja na mama yake siku ya jana waliweza kuvionyesha. Mama yake Esma ambaye ni Mama Dangote waliweza kuvionyesha pale kwa Diamond Platnumz pamoja na Zanzibar Australia baada ya kucomment kuwa Diamond Platnumz inapaswa waambie kina Tiffah pamoja na Nillan kuwa kuna mdogo wao ambaye ni Tom Kaka. Kitu ambacho hakijakaa vizuri kwa sababu Diamond Platnumz hana tu Tom Kaka, mtoto ambaye amezaliwa tofauti na Zanzibar Australia. Kuna ni Jay ambaye ndo Tom Kaka, kuna Dylan pia, lakini pia na watoto wengine. Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini Esma pamoja na mamake wanasema Diamond Platnumz inabidi amtambulishe tu ni Jay kwa kina Tiffah pamoja na Nillan, lakini sio Dylan. Sasa Mange Kimambi bwana ameamua kuielezea, anasema sasa jamani, naomba niwaeleze jambo la msingi kabisa kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kumtenga Hamisa. Dylan ni mtoto wa Diamond 100% na msitegemee kuna siku Diamond Platnumz atasimama hadharani na kumkana Dylan kama sio wake, kama alivyofanya kipindi kile ambapo Hamisa ana mimba, na hawezi na hatoweza kwa sababu walishapima DNA na mtoto ni wa kwake 100%. DNA majibu yake ndo alikuwa hivyo positive. Ila kwa jinsi Diamond Platnumz anavyomfanyia huyo mtoto, isingekuwa walipima DNA, I'm sure wangemkataa Dylan kuwa sio wake. Alijitia kitanzi mwenyewe kwa kufanya DNA. Ndio maana sasa inabidi apige tu kimya. Hawezi kusema mtoto sio wa kwake kwa sababu majibu ya DNA yalitoka. Anasema nawahakikishia hata siku hata kwamba hata sasa hivi media zikimkalia kooni kuhusu Dylan, aidha atasema no comment au atasema mtoto ni wake, ila kusema sio wa kwake haitokaa itokee, never. Anasema naongelea DNA cause nimeoneshwa documents za DNA muda mfupi tu uliopita, ila sikupewa ruhusa ya kuziposti, na ndio maana nawaambia kwa confidence zote Diamond Platnumz hatokaa aseme hadharani kuwa Dylan sio wa kwake. Haitokaa itokee, sababu anajua ushahidi wa DNA upo, jina lake full na signature yake pia zipo kwenye document za DNA. Yaani kwa issue ya kwamba eti Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz au sio wa kwake, hii issue ni case closed, haina mjadala, mtoto ni wa Diamond Platnumz. Esma, kama mnakumbuka, kila mwaka alikuwaga ana mposti sana yule mtoto lakini huu mwaka ndo kampotezea, na hii sio sababu, na hii ni sababu Hamisa Mobetto kwenda kwenye na hii ni sababu Hamisa Mobetto kwenda kwenye engagement ya Petit. Naona akaona huyu Hamisa Mobetto mimi peke yangu ndo huwa namposti mwanae, then yeye ndo kaenda tena kunikomesha. Anasema yule bibi amshua jana Esma Platnumz kamfurahisha mno, ambaye sasa ni Mama Dangote. Kwa manake hapa Mange Kimambi anajaribu kutoa ufafanuzi kuwa kwa nini Esma alikuwa anamposti siku zote mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini mwaka huu ndo kampotezea. Ni kwa sababu Hamisa Mobetto alikwenda kwenye engagement ya Petimani wa Kuache. Kipindi ya Petimani wa Kuache anamvalisha pete mchumba wake. So nadhani hiyo ndo sababu sasa ya Esma Platnumz kumpotezea mtoto wa Hamisa Mobetto, kuwa mimi mwenyewe aga na kusapoti kila siku toka kwenye familia, alafu wewe kumbe unaenda kunikomoa. Mange Kimambi bwana anaendelea kwa kusema kuwa anyways, I think Diamond Platnumz hakuna kitu kinamuuma hapa duniani kama glow up ya mwanadada Hamisa Mobetto, akizingatia alipomtoa she was nobody, mpaka leo kawa one of the A list Celebrity wa hapa Bongo kupitia jina lake anakuwa hapendi sana kuona hicho kitu. At the same time anasahau hata yeye alipata fame kupitia mgongo wa mtu mwingine ambaye ni Wema Sepetu. I'm sure Diamond Platnumz alidhani labda eventually Hamisa Mobetto ata disappear from fame, ila ndo hivyo fame inazidi kukua kwake. Anasema ila guys, mark my words, in 20 years later, nikimaanisha mwaka 2042, naomba turudi kuangalia watoto wote wa Diamond Platnumz na sema na wagarantii Dylan ndo atakuwa amesimama na ndo atakuwa na life yake peke yake. Watoto wa hivi sijui kwa nini Bwana Mungu huwa anawasimamia sana ukubwani, huwa wanakujaga kuwa na mafanikio makubwa sana ukubwani. It's almost like Mungu anakuwa anawafuta machozi yao ukubwani. So huo ni ujumbe unaweza kuona hapo, ni ujumbe mrefu sana ambao mwanadada Mange Kimambi ameweza kuandika kupitia app yake huko, na anajaribu kuelezea kuhusiana na hiyo issue ya Diamond Platnumz kumtenga mtoto. Hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo hapa anasema kwamba that is true, kwa sababu kwamba Allah atamuongoza kwenye right path na atamlinda na hasidi za dunia. Kwa sababu kwamba shida ni kwamba mama yake ndo mwenye shida, mtoto hana shida yoyote. Anasema huwezi mletea mama mkwe wa Kiswahili Shilawadu na akukamate unataka kumloga mwanae, ni kitu ambacho hakiwezekani. So hapa anasema huwezi kumletea mama mkwe wa Kiswahili Mashilawadu alafu akukamate unataka kumlogea mwanae alafu akuache tu kizembezembe. Du, hiyo ni hatari. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.